Habari za wakati huu, wewe msikilizaji wa kipindi bora kabisa cha Ripota wa Mtandao, nikukaribishe basi kwa mara nyingine kuweza kutambua mambo 12 ya kuigwa unayoweza kuwafanya bila gharama yoyote. Ripota wako ni mimi Hussein Molito, uwe na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jambo la kwanza, usimpigie mtu simu kwa zaidi ya mara mbili mfululizo. Ukishaona simu haipokelewi basi elewa kuna sababu ya msingi. Acha na subiri akupigie yeye pindi atakapoona ulimtafuta. Namba 2, rejesha pesa ulizokopa bila kusubiri kusumbuliwa. Ndiyo, unatakiwa urejeshe pesa ulizokopa bila kusubiri kukumbushwa na aliyekukopesha. Hiyo inaonyesha udhaifu wako na tabia yako. Vivyo hivyo, rejesha vitu kama mwamvuli, kalamu, kitabu au chochote ulichoazima hata kama ni kidogo. Usisubiri kukumbushwa. Jambo la tatu, usiagize chakula cha gharama kubwa pale unapotolewa out. Hii ni tabia ya watu wengi sana. Pindi wanapotolewa out na watu wao au mtu akaamua kulipia gharama za chakula, basi yeye huona ndio nafasi yake hiyo ya kuagiza vile ambavyo hajawahi kula au kuagiza vitu vya gharama ya juu ambavyo yeye mwenyewe hawezi kulipia. Usiagize chakula cha gharama kubwa pale unapotolewa out na mtu. Ikiwezekana, muombe akuagizie mwenyewe au shauriana naye chakula gani mnaweza kuagiza. Jambo la nne, usiulize maswali yenye ukakasi. Hili jambo naomba liangalie vizuri. Kuna maswali mengine huwa yanakera au yana ukakasi pindi umuulizapo mtu. Unaweza kujiepusha nayo, kwani yana ulazima gani? Kimfano, he, bado hujaolewa, haujaoa tu, au he, hujapata mtoto, au he, hujajijenga tu, bado tu hujanunua gari. Kwa kifupi ni kwamba mambo haya hayakuhusu. Mhusika akipenda mjadili hilo swala sawa, lakini wewe usilianzishe. Jambo la tano, ikitokea unaingia mahali na kuna mtu anakuja nyuma yako, ni vizuri ukamshikilia mlango. Hili ni jambo la hiari, lakini ni zuri sana ukilifanya na utakuwa mfano wa kuigwa na halihitaji gharama yoyote lile kulifanya. Ikitokea unaingia mahali na kuna mtu anakuja nyuma yako, ni vizuri ukamshikia mlango bila kujali umri au jinsia yake. Narudia tena, haikugharimu lolote kuonyesha unajali. Jambo la sita, ukienda mahali na rafiki yako au ndugu yako na akalipia usafiri au chakula, basi jitahidi nawe kulipia zamu inayofuata. Usipende kupokea tu. Ni watu wengi sana wanadhani ni kawaida ya mtu fulani kuwa analipia, mpaka inafikia wakati mtu anakuzoea kwamba ukienda sehemu, yeye hata akiwa mbele konda akidai nauli yake, basi hatoi kwa kuwa tu fulani yupo ni lazima atatoa. Si jambo jema hata kidogo. Jitahidi na wewe kurudisha fadhila unazopewa. Mwenzako akilipia nauli saa ya kwenda, na wewe lipia saa kurudi. Hivyo hivyo akilipia chakula asubuhi, basi na wewe lipia mchana. Hilo ni jambo jema na la kiungwana unaloweza kulifanya na ukawa mfano wa kuigwa. Jambo la saba, kubaliana na mitazamo tofauti. Hili ni jambo la msingi sana, kukubaliana na mitazamo tofauti. Kumbuka, 6 kwako inaweza kuwa 9 kwa aliyekaa upande mwingine. Mawazo ya ziada na mbadala ni mazuri sana. Usijiweke wewe ndo kila kitu, unayefahamu kila kitu. Kubali kupokea mawazo tofauti kutoka kwa watu wengine. Kimfano, tunaishi pamoja lakini tuna itikadi tofauti za kidini, za kisiasa na mambo mbalimbali. Hivyo usiamini sana kile ulichokuwa nacho wewe ndio bora kuliko kitu kingine. Kubaliana na mitazamo tofauti. Namba 8, usiwakatishe watu wanapokuwa kwenye mazungumzo yao. Hili jambo la 8 ni zuri sana na ukilizingatia utakuwa muungwana.
Usiwakatishe watu wanapokuwa kwenye mazungumzo yao. Mfano, kwenye kundi kubwa la watu, wao wamejitenga pembeni, wawili wanaongea jambo fulani, kisha wewe unajiingiza kwenye mazungumzo yao bila samahani au bila kukaribishwa. Si jambo jema hata kidogo. Namba 9. Ukimtania mtu akaonesha kutofurahia utani huo, acha mara moja. Swala la utani tunajua ni jambo la mzaha na kila anayefurahia utani huwa mwenye furaha, lakini kuna wakati mtu anaamka na mudi tofauti. Ukimtania mtu akionyesha kutofurahia utani huo, acha mara moja na usirudie tena kumtania. Hilo ni jambo la busara sana ukilifanya. Jambo la 10. Kumbuka kusema asante. Kumbuka kusema asante unaposaidiwa jambo lolote. Pia kumbuka kusema samahani pale unapohisi umemkosea mtu. Maneno haya asante na samahani ni maneno madogo sana, yana herufi chache ila yana maana kubwa sana. Ukiweza kuyatumia, hakika utaishi vyema na kila mtu kwenye dunia hii. Jambo la 11. Unapokutana na mtu huna sababu ya kukosoa uzito wake. Hili ni jambo la msingi pia kulifuatilia. Unapokutana na mtu huna sababu ya kukosoa uzito wake. Mfano, he, mbona umenenepa hivyo? Au mbona umekonda sana? Hayo mambo hayakuhusu. Akitaka kukuelezea mwenyewe atakuelezea. Wewe unatakiwa kusema tu umependeza. Ye mwenyewe atajihami, atasema nilivyonenepa hivi au nilivyokonda hivi. Hapo unaweza kuendeleza mada yoyote atakayoanzisha yeye mwenyewe, haitomkera. Hili ni jambo la busara sana iwapo utaamua kulizingatia. Jambo la 12 na la mwisho linalotufungia makala yetu fupi ni mtu anapokupa simu yake ili uangalie picha au kitu kingine, fuata kile ulichoambiwa tu. Kimfano, mtu anapokupa simu yake ili uangalie picha au kitu kingine anachokusudia kukuonesha kwenye simu yake, usianze kwenda kushoto au kulia ili kutazama picha au vitu vingine zaidi. Hicho alichokuonesha ndicho ulichokusudiwa kuona. Hivyo vingine viache. Kama atahitaji kukuonesha zaidi, ye mwenyewe atakuonesha. Zingatia, haya ndiyo mambo 12 ya kiungwana unayoweza kuyafanya bila gharama yoyote. Imeandikwa naye diwani mtarajiwa kupitia tiketi ya Chadema Kado Cole na kusimuliwa nami ripota wako wa mtandao Hussein Molito. Nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel yetu, falia tafadhali hebu subscribe channel ya Molito Brand, kisha bonyeza kikengele ili uweze kupata chochote kinachopostiwa humu. Nikutakie siku njema.